Karibu mpenzi mtazamaji wa TMC TV katika mfululizo wa vipindi ambavyo vinakujia moja kwa moja kutoka katika maonesho haya ya Nane Nane mkoani Morogoro. Na kama nilivyokuahidi kwamba nitaendelea kukuonesha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika maeneo haya au viwanja hivi, basi leo tupo katika upande mwingine wa banda letu la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Eda Mmari. Basi mpenzi mtazamaji wa TMC TV, sasa nimekaribia kabisa katika kitengo cha maliasili ambapo tutakutana na mtaalamu atuelezee yale yote ambayo wamekuja kutuonesha katika maonesho haya ya Nane Nane. Kakangu.
Habari ya
Salama kabisa. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Alois Kilemwa, ni afisa maliasili wa manispaa ya Temeke. Kwenye kitengo cha maliasili tumekuja na vitu mbalimbali kama hivi unaoona ni miche ya mapambo, miche ya matunda, pera, hii pomegranate mkomamanga. Alafu pia kuna mtopetope, kuna na mtafeli. Kwenye misitu ya mikoko ambapo tunafanyia ufugaji wa nyuki pamoja na ufugaji wa unenepeshaji wa kaa. Kuna aina 8 za miti ya mikoko. Kati ya aina hizo kuna mkanda dume, kuna mkandaa, kuna msizi, kuna mpira, kuna mchu na mkoko wenyewe.
Sasa labda nikuulize mtaalamu, kwa hiyo aina hizi zote zinapatikana Temeke?
Zote zinapatikana Temeke.
Hebu angalia mwenyewe namna ambavyo vitu vilivyo vya tofauti katika wilaya yetu ya Temeke. Hii ni fursa kwako kuja kutembea na kuona vivutio vya namna hiyo katika wilaya yetu ya Temeke. Unaweza ukaendelea.
Kwenye hii misitu ya mikoko pia kuna unenepeshaji wa kaa. Anaweza akawaelezea hapo mkulima ambao tumekuja naye jinsi gani wanaweza kunenepesha hao kaa.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, ngoja tusogee kwa mtaalamu ili atuambie namna ambavyo misitu ya mikoko inaweza ikanenepesha kaa. Mtaalamu, ulichoshika ni kitu gani hicho?
Huyu ndio kaa ambaye anapatikana katika mikoko hiyo kama ilivyoelezea.
Huyu ni mzima?
Huyu mzima. Huyu kaa mzima anaitwa kaa tope.
Ndio.
Anapatikana katika mazingira hayo ya mikoko.
Na ni namna gani ambavyo wanaweza wakanenepeshwa kwa kutumia mikoko?
Kwa tunawapa chakula kutokana na asili ya mikoko hiyo wanenepa. Na maana kuanzia gramu 200 baada ya miezi 3 mpaka 4 afika mpaka kilo 1.
Ila mtaalamu, jina lako tukumbushe kidogo.
Nalo Bwana Ali Shomari
Asante sana Ali. Kwa kweli nikimgusa hapo atanirukia?
atakubana.
Atanibana? Jamani, haya mambo yote mazuri unayapata katika banda letu la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Hakikisha haukosi, fika ujionee mwenyewe kwa macho wanyama wako wazima kabisa, kama hivi unavyoona. Naendelea kutembea katika banda hili. Naona kuna kitu kingine cha tofauti hapa. Kuna kunguru. Mtaalamu, tuambie, mbona kunguru wamefika huku tena?
Hawa ni kunguru ambao tumewafikisha huku, tumewakamata kwa njia ya mitego, na huu hapa unauona hapa ndio mtego wenyewe, na kunguru wapo ndani tayari wameshakamatwa au wameshanaswa tayari. Je, ni kitu gani ambacho kinachowafanya kunguru wanase au tuwanase? Kwanza tumetengeneza huu mtego kwa kugundua kwamba kunguru wana madhara ya jamii. Madhara ya jamii ambao wanaleta kunguru katika jamii kwamba wanaleta magonjwa kama vile kipindupindu, pia wanatafuna ndege wetu wadogo wadogo. Tatu, na kumaliza vifaranga vya kuku.
Kwa hiyo kama mimi nikitaka kukitengeneza kama hiki ni hifadhi nyumbani kwangu, napashwa nikuone au nitatumia gharama gani?
Kutengeneza hili banda mpaka linafika hatua hii ni 350,000. La kama wewe mwenyewe utashindwa kutengeneza, basi unaweza ukatuona sisi wataalamu kutoka Temeke tukakutengenezea vile vile tu.
Safi kabisa. Nadhani mwenyewe mtazamaji umesikia mambo yanayoendelea katika banda hili la halmashauri ya manispaa ya Temeke, utafundishwa namna ya kutega kunguru na utafundishwa namna ya kuhifadhi vitu vyako vizuri ili kunguru wasiweze kuleta madhara. Basi ninapoendelea kusogea nakutana na kitu kingine cha tofauti hapa, kaushio la mboga.
Kwa jina naitwa Eliza Kavishe, ni afisa lishe, natoka halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kwa hapa tunaonyesha kaushio la mboga ambalo ni kaushio bora. Tunafundisha wasindikaji mbalimbali walio katika halmashauri yetu namna ya kutumia hili kaushio, kwa sababu hili kaushio linasaidia kukausha mboga na matunda katika kiwango cha hali ya juu. Kama hapa mnavyoona, tunasindika mboga kama mchicha, matembele, majani ya kunde, pia matunda mbalimbali kama mananasi, karoti na uyoga pia tunasindika.
Kwa hiyo mama, nataka kuniambia nikikausha hapa mboga zangu, nikija kuzipika zitakuwa katika ladha na muonekano ule ule ambao nimeuzoea kuona zikiwa katika hali ya ubichi wake.
Ndio maana tuna hili kaushio. Hili kaushio lina uwezo wa kuhifadhi virutubisho vyote, vinakuwa katika hali yake kama vikiwa fresh, kwa sababu mionzi ya jua inakuwa haipotei. Lakini ukianika direct kwenye jua ni kwamba ile mionzi inasababisha vile virutubisho vinapokea pamoja na rangi.
Kwa hiyo kama mimi naweza nikatengeneza nikakaa nalo nyumbani kwangu nikawa nakaushia mboga zangu.
Tena ni nzuri sana kwa sababu linakausha kwa muda mfupi, tofauti na ungekausha sehemu nyingine kwenye jua. Linakausha vizuri tena kwa muda mfupi. Kama mboga zinakauka ndani ya siku moja, lakini kama matunda ni ndani ya siku 3 mboga zimeshakauka vizuri.
Asante. Nadhani umesikia mwenyewe mambo mazuri haya ambayo yanaendelea katika banda letu ya halmashauri ya manispaa ya Temeke. Utafundishwa namna ya kukausha mboga zako ukiwa nyumbani. Tena utaelekezwa namna ya kutengeneza kitu kifaa kama hiki ili uweze kuhifadhi mboga zako. Tunajua tuko bize mjini, lakini ukiwa na kitu kama hiki unahifadhi mboga zako kwa muda mrefu. Kwa hiyo hauhitaji kutumia njia zingine ambazo sio ambazo zitaweza kuwafanya mboga zako zikawa katika uharibifu. Basi mbele yangu nakutana na darasa la wakulima. Itabidi kwa kweli nivuruge darasa kidogo niweze kuonana na mtaalamu hapa, nimuulize mambo mawili matatu kufahamiana na mambo mbalimbali yanayotolewa wakulima. Mtaalamu, tuambie jina lako na pia utuambie kwa nini umeamua kuwa na darasa la wakulima, kwa maana tunafahamu huku wote waliokuja ni wataalamu. Sasa mnawapa tena darasa?
Amina. Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Sifa Solomon, ni afisa kilimo katika manispaa ya Temeke. Tumeamua kuwa na darasa la wakulima kwa sababu ambazo ziko, yani kwa sababu wakulima wanahitaji elimu. Sasa kama wanahitaji elimu, kuna vile vitu muhimu ambavyo tunaona vinawaathiri kwa sasa hivi, ikabidi tuweke darasa ili tuwe tunakumbushana. Kwa mfano, tumeandaa mada kama tatu ambazo kwa sasa hivi ni changamoto kwa wakulima wengi. Tumeandaa mada ya mabadiliko ya tabia nchi na jinsi ambavyo inaathiri kilimo na mifugo na uvuvi. Lakini pia tuliandaa tatizo la ugonjwa wa kanitangaze ambao umeathiri sana uzalishaji wa nyanya katika nchi hii kwa ujumla. Na pia kuna mdudu mwingine ambaye anaitwa kiwavi vamizi au fall armyworm ambaye naye pia amekuwa ni tishio katika uzalishaji wa mahindi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa darasa lililoko mbele yangu nitakuwa na mada hii ya mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri kilimo na mifugo. Kwanza kabisa nitataka niwafahamishe wajue nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mtaalamu, tuambie kuna tofauti gani kati ya darasa la wakulima na shamba darasa?
Asante mtangazaji. Darasa la wakulima ni darasa ambalo wakulima wanakaa darasani na kufundishwa mada tofauti. Lakini shamba darasa ni mahali ambapo wakulima wanakutana, wanakuwa na tatizo fulani wanataka kulitatua, labda ni ugonjwa wanataka kuudhibiti, au ni uzalishaji wao uko chini. Kwa hiyo sasa wanaamua kama kikundi au kama kijiji au kama wakulima wa eneo fulani, wanaamua kuweka shamba darasa. Lile shamba darasa, kama labda wanataka kuongeza uzalishaji, basi wataanzia tangu mwanzo wakiwa bega kwa bega na mtaalamu. Wataanzia kwenye kuandaa shamba, wataenda kwenye kupanda, wataenda kwenye kutoa huduma zote, palizi, kuweka dawa mpaka inapofikia kuvuna. Sasa wanapofikia kuvuna zao hili, ina maana sasa watakuwa wamezingatia ule ushauri wa kitaalamu wanaopewa kwa kuandaa shamba mapema, kupanda, namna ya kupanda kwa nafasi, kupalilia, kuweka dawa, kuweka mbolea, kuvuna, mpaka hata kuhifadhi wakati mwingine. Kwa hiyo sasa lile linakuwa ni shamba darasa. Mkulima unakuwa naye tangu mwanzo wa kuandaa shamba mpaka kuvuna. Hilo ndio linaitwa shamba darasa. Lakini darasa la wakulima ni darasa ambalo mnakutana na wakulima, mnakuwa na mada fulani ambazo mnafundishana. Haianzii kwamba ni zao moja mpaka mwisho, hapana. Mnakuwa na mada tofauti tofauti ambazo mnajadiliana na wakulima kwa pamoja.
Asante sana mtazamaji, nadhani umeelewa sasa tofauti ya hivyo vitu viwili. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, lakini darasa hili la wakulima limenifungua vitu vingi sana. Sasa nikukaribishe uweze kuelewa na kufundishwa vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika maonesho haya ya Nane Nane. Mtazamaji, mbele yangu naona kuna vipando vizuri sana. Naona hapa juu kama kuna wavu ama ni neti. Ngoja tumuone mtaalamu atuambie utofauti uliopo Temeke. Mtaalamu, jina lako?
Kwa majina najulikana kama Jeremia Michael Sima.
Labda mtaalamu tuambie kwa nini kuna kitu cha namna hii.
Tumeamua kuweka ineti. Ineti kwanza, cha kwanza ukiangalia matundu yake ni madogo, inazuia wadudu na magonjwa. Haya mazao ukiyapanda nje yanakuwa yanashambuliwa sana na wadudu na magonjwa mbalimbali, lakini yakiwa ndani ya neti kama unavyoona yako vizuri katika hali nzuri. Na humu tumepanda zukini matuta ya 4 na yale matatu tumepanda butternut.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata nikiwa kwangu naweza nikafunga neti. Kitaalamu inaitwaje hii?
Hii inaitwa net house.
Net house. Kwa hiyo hata nikiwa kwangu naweza nikafunga net house na nikapanda mazao yangu yakaota vizuri.
Kwako unatokea sehemu gani? Kwa inategemea na hali. Kwa mikoa kama Dar es Salaam ambayo iko ya pwani yote, neti inafanya vizuri kuliko uweke nylon juu. Unaweka neti juu, unaweka na shedi ili kuweka kupunguza joto.
Na ni mazao gani ambayo yanalimwa kwenye net house?
Net house unaweza kulima zao lolote ambalo sio refu, sawa, ya mboga mboga na matunda, tuseme hata miti, hata michungwa. Kwa nchi za wenzetu zilizoendelea wanalima ndani ya net house na green house.
Sasa si gharama sana hii.
Hapana, hapana. Ukiangalia nani materials zilizotumika ni miti tu ya kawaida, na hii neti sio bei mbaya sana.
Kwa mtu akitaka kujifunza sasa, fursa hii anaweza akaipata wapi?
Hii neti anaweza akaja akatuona ofisini kwetu tukamwelekeza jinsi ya kutengeneza na hata tukamtafutia fundi na utaalamu wote tukamwelekeza hadi unania umwagiliaji, kila kitu.
Mtazamaji, nadhani umesikia mwenyewe, hii ni teknolojia mpya kabisa ya net house. Kwa hiyo unaweza ukapanda mazao yako kwa kutumia net house na mazao yako yasishambuliwe na wadudu kabisa. Kwa hiyo unakuwa unapata zao ambalo liko katika afya, lisilokuwa na tatizo lolote. Mimi nikushauri tu usiache kutembelea wataalamu wetu na katika banda letu la maonesho ya Nane Nane mjini Morogoro. Endelea kuwa pamoja na mimi.
Na mimi naitwa Lucy Hinjo, ni mtaalamu wa kilimo katika manispaa ya Temeke. Hapa mbele yetu tuna mazao ya aina mbalimbali ambayo yanalimwa katika manispaa yetu ya Temeke. Tunalima miogo, tunalima mahindi, tunalima migomba, tunalima mboga za majani. Vile vile tunalima mazao ya bustani ambayo tunalima katika viroba. Kutokana na hali ya kutokuwa na maeneo ya kutosha, tunahamasisha wakulima wananchi vile vile wao wanatumia viroba kama njia mojawapo ya kilimo. Vile vile tunalima viazi lishe.
Kwa sababu kiazi lishe kina faida nyingi sana, kina vitamini A kwa wingi. Vitamini A ina faida nyingi sana, inalainisha ngozi, inarutubisha mifupa, vile vile inahamasisha, inaongeza afya katika ubongo hasa kwa watoto. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi wao wanavitumia hivi viazi hasa kwa kuwalisha watoto wao. Kwa sababu ukimlisha mtoto kiazi lishe anakuwa na ubongo wake unakuwa na nani nzuri sana, ufahamu mzuri sana kutokana na kiazi lishe. Vile vile kiazi lishe hiki unaweza ukakichanganya na maziwa au supu ukamlisha mtoto wako. Vile vile kinaboresha zaidi, kinaongeza zaidi ufahamu katika ubongo. Pia tunalima mazao ya viungo. Kwa mfano tunalima mchaichai, tunalima rosemary, tunalima feneli, tunalima minti, tunalima mazao mengi ambayo ni viungo vile vile kwenye inaongeza ladha kwenye chakula, alafu ni tiba katika magonjwa mbalimbali. Kwa mfano magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo, alafu vile vile inapunguza mafuta katika mwili. Alafu vile vile tunalima mazao mengine ambayo ni mazao tiba. Kwa mfano kule kuna kitunguu swaumu, ni kiungo vile vile ni tiba kwa ajili ya magonjwa ya moyo, mapresha na vidonda vya tumbo. Kuna watu na wenyewe una faida hizo kama za kitunguu swaumu. Vile vile tuna habati soda. Hii habati soda ni kiungo kwenye chakula, alafu vile vile ni tiba katika magonjwa mbalimbali. Alafu tuna figiri. Figiri ni mboga, lakini vile vile ni tiba kwa ajili ya kupunguza ganzi mwilini.
Basi mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kama ambavyo umemsikia mtaalamu mwenyewe akikuambia vitu muhimu ambavyo vinapatikana katika shamba letu au bustani yetu halmashauri ya manispaa ya Temeke, vikiwa katika ubora madhubuti, vimelimwa na kupandwa kwa kusimamiwa na wataalamu ambao wanaifahamu kazi yao. Basi ni kuhamasishe tu usiache kutembelea katika bustani hii uweze kujua aina mbalimbali za mboga mboga, viazi lishe kama ambavyo umesikia mtaalamu akikwambia tuhamasike kula viazi lishe ambavyo ni vizuri katika ukuaji wa watoto wetu, hata kwa wagonjwa, hata na sisi wenyewe kwa ajili ya afya yetu tuongeze vitamini A. Mambo kama haya utayajulia wapi? Hebu fika basi katika bustani yetu uweze kuona mambo mazuri zaidi. Basi tuendelee kutembea kuona vitu mbalimbali ambavyo vipo katika bustani hii, vitu vyenye kushangaza kabisa. Basi mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kama ambavyo unajionea mwenyewe wageni wetu wameweza kufika katika kliniki hii ya Temeke wakijifunza na kuambiwa vitu mbalimbali ambavyo vinatokea katika bustani au katika kilimo. Basi na mimi nasogea kabisa karibu niweze kukutana na wataalamu waniambie, jamani, kliniki sio lazima uende hospitali, kuna kliniki za mimea pia. Maana nikakwambia tangu mwanzo kwamba kuna maajabu katika maonesho haya Nane Nane katika mji huu wa Morogoro. Basi usiache kufika na kuhudhuria. Sasa mimi nafika kliniki. Mtaalamu, jina lako?
Naitwa Manuel Hondi. Hapa ni zahanati ya mimea katika manispaa ya Temeke, na kazi kubwa ya hii zahanati ni kuangalia magonjwa. Tunaangalia mimea ambayo imeathirika na magonjwa. Kwa mfano, mkulima anaweza akaleta mmea ulioathiriwa. Mmea unaweza kuathiriwa na magonjwa au na wadudu. Akileta, kazi yetu hapa ni kuangalia, je, ameathirika, hii mmea imeathiriwa na ugonjwa gani? Baada ya kupata kwamba mmea umeathiriwa na ugonjwa fulani, mkulima tunampa maelekezo, ushauri na jinsi ya kudhibiti huo ugonjwa, na kama ni wadudu tutamwelekeza dawa ya kutumia, na kama ugonjwa haukuenea sana, tutamwelekeza kwamba aanze kutumia madawa ya asili ili kudhibiti huo uharibifu. Kwa sababu ukitumia madawa ya asili madawa ya asili hayana madhara kwa mtumiaji, kwa mlaji. Tuseme mlaji hayana madhara yote, lakini angetumia ile madawa ya viwandani yanakuwa yana athari kubwa kwa mlaji. Kwa hilo tu.
Kwa hiyo daktari, Kama nina mmea wangu umepata na ugonjwa na uleta, then mnaupima. Je, mnatumia vifaa gani katika kupima magonjwa hayo?
Magonjwa haya tunapima kwa kutumia darubini hii hapa unayoona, hii microscope darubini ndio tunayotumia kulima. Na kwa manispaa ya Temeke tumejikita katika kata tatu: kata ya Toangoma, kata ya Chamazi na kata ya Kijichi. Mkulima anakuja na sample, tunampima, tunaangalia, tunampima kwa kutumia darubini. Na wengine huwa hawaji na sample, wanakuja na maelezo. Akija na maelezo kwamba mmea ulioathirika ni mfano ni mhogo, tunamletea picha ya mihogo hapa, anaangalia. Je, katika akiangalia uharibifu ule na compare na ule picha, kishapata tunampa jibu pale kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa fulani, uanze kwa kuzuia au kwa kudhibiti kwa dawa hizi hapa.
Sasa daktari, labda ni kurudisha nyuma kidogo, umesema kwamba mnawapatia dawa za asili, kwa maana kuna mimea tiba pia kwa ajili ya kutibu magonjwa ambayo yanatokea katika mimea ama vipando. Je, dawa hizi zinapatikana hapa katika bustani yetu pia?
Sisi moja kwa moja hatutoi dawa, ila tunamwelekeza dawa ya kutumia. Ila kwa matumizi ya dawa kuna mtaalamu, zipo hapa, mtaalamu wetu yuko hapa na yuko katika kitengo hicho kuwaelezea ni dawa ipi anatengenezaje na jinsi gani ya kutumia na instruction yote anaitoa.
Sawa. Pia huduma hii kwa upande wa manispaa, kuna gharama yoyote ambayo mteja anaweza akalipia au mkulima anaweza akalipia kwa ajili ya kupata huduma hii?
Gharama hii ni bure, hailipiwi na mkulima. Zaidi mkulima atapatiwa utaalamu na ushauri jinsi gani ya kudhibiti. Tumeona kwamba mtaalamu anaweza kazunguka mtaa hadi mtaa, lakini akaenda sehemu ambapo hakuna ugonjwa. Ni nzuri zaidi mkulima akaja na sample, akaja kutuletea, ndio tukaangalia kwenye darubini, tukampa maelekezo ya jinsi ya kufanya na jinsi ya kuzuia. Ni yote.
Sawa. Kama ambavyo umemsikia daktari wa mimea, anakuambia kabisa kwamba kuna kliniki ya mimea. Kwa hiyo punde tu utakapofika katika banda letu utakutana nao, utawaona, watakuelewesha kila kitu ambacho kinatokea katika mimea na namna ambavyo unapaswa kuripoti ili uweze kuupa tiba mmea wako ambao umepata tatizo lolote. Na kilichonifurahisha zaidi hapa ni kwamba huduma hii ni bure, iwe kipindi cha maonesho Nane Nane au hata baada ya maonesho haya Nane Nane, kila kitu ni bure. Hii yote ni kuhakikisha tu kwamba tunafikia au tunaelekea katika kilimo, ufugaji na uvuvi kuelekea katika maendeleo ya viwanda. Tukumbuke tu kabisa kwamba bado maonesho haya yanaendelea mpaka kufikia kilele, na mimi naendelea kupita katika bustani yetu na kukutana na mtaalamu mwingine ambaye anatoa dawa kwa ajili ya tiba ya mimea.
Changanya na mafuta taa kidogo, unachanganya kwenye jivu lako. Yaani kama hivi mkipanda mazao yenu, mtaona kwamba kuna wadudu ambao wanakuja kukata, hamwaoni? Na wale wanatembea usiku, hawatembei saizi mchana. Wale wanatembea usiku wanakuja kukata ile miche. Sasa dawa yake ndio hii jivu, unachanganya na mafuta taa kidogo, mafuta taa utazungusha kwenye ule mche. Yule jamaa yule atapokuja yule usiku kuja kuikata ile mboga, kwa sababu ni mharibifu hali yule. Yule anakata tu na kuondoka. Sasa atapokuja, atapogusi tu ile jivu lile la mwarobaini na dawa zako na nini za jivu la nini lile jivu lako na ile sabuni, hawezi akasogea mbele, lazima atarudi nyuma, atakufa pale pale. Hili ni jivu.
Mpenzi mtazamaji, nadhani unasikia maelekezo ya daktari. Sasa huyu ni mfamasia wa mimea kabisa, anakupa dawa kwa ajili ya mimea, na tumemkuta kabisa katikati ya darasa lake akitoa dawa kwa ajili ya wakulima ambao wamefika katika maonyesho haya ya Nane Nane. Basi tutaongea naye dakika chache ili nimwache aendelee na kazi zake kwa ajili ya kuwahudumia wahusika. Mama, jina lako?
Jina langu naitwa Bisikuzani M Jalala, ni mtaalamu wa madawa ya asili. Nakaa Mtoni, wilaya ya Temeke.
Nimeona ukiwa kazini kabisa ukielekeza wageni wetu namna ya kupata dawa kwa ajili ya mimea. Labda ungetuambia dawa hizi zote ni asili?
Hizi dawa zote ni za asili, ni dawa za asili. Hapa hakuna hata makemiko, kwa sababu sisi tunakimbia makemiko.
Hizi dawa zetu ni za asili za kumwagia wadudu wanaoshambulia kwenye mimea.
Kwa hiyo unawaambiaje wananchi ambao hawajaweza kufika kwenye maonyesho haya ili waweze kukutana na mambo mazuri kama haya?
Mimi nawashauri hasa wakina mama, nawashauri kwa kweli wasiweze kutumia dawa zile za makemiko, kwa sababu zile dawa zinatuletea matatizo makubwa, na uwezi mtu ukafa pale pale, ili unakufa polepole, unaweza figo kafeli au ini. Lakini ukitumia hizi dawa za asili hazina makemiko, ni dawa ambazo mzuri, unamwagia mboga zako, mboga zinakuwa salama na zina afya bora.
Sawa sawa, nadhani mpenzi mtazamaji umemsikia mtaalamu mwenyewe, daktari wa mimea akikupa dawa mbalimbali, akikupa maelekezo namna ya kutumia dawa hizi kwa ajili ya mimea.